Info Channel. Subscribe now.
Mimi naitwa Nasoro Hamduni, mwenyekiti wa kamati ya waamuzi ya TFF.
Kuelekea mechi ya kubwa hususan kama Simba na Yanga, ukiwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, ni vigezo gani mnachukua kumpa referee fulani kufanya kuchezesha mchezo?
Kwanza nataka nitoe pongezi kwa waamuzi wote walioteuliwa kwamba imeonyesha jinsi gani ambavyo wanastahiki kupewa mechi hii. Lakini vigezo ambavyo tunavitumia sana ni kuangalia tu weledi wake katika michezo iliyopita na inayoendelea hivi sasa hivi.
Aha, hivyo ndio vigezo vikubwa.
Vikubwa.
Kunakuwa na pressure gani kwa mwamuzi kwenye mechi kubwa?
Kuna presha kubwa sana maana washabiki wanahitaji matokeo na timu zinahitaji matokeo. Kwa hiyo mwamuzi anatakiwa na yeye pressure ni pressure nje tu hiyo. Wakiingia uwanjani aziache nje, pambana na sheria 17. Iwe ndio dira ambayo inasababisha mpira uchezwe kwa amani na uchezeshwe kwa amani na matokeo yapatikane bila kujali nani kashinda. Mwenyezi Mungu ndio ajua matokeo yake.
Hivi karibuni waamuzi wengi wamekuwa wakikumbwa na sintofahamu kwa sababu tu ya pressure. Mpira umekuwa ukipendwa sana sasa hivi, ndio mara nyingi wamekuwa wakikumbwa na lawama. Mapenzi ya Simba na Yanga yameathiri vipi maisha ya waamuzi?
Kwanza siamini kama kuna mapenzi ya Simba na Yanga. Mapenzi ya Simba na Yanga naamini kabisa yapo kwa washabiki wao na wachezaji wao. Kwa waamuzi hayo mashindani pressure namna hiyo haipo. Na sisi kama waamuzi tulivyokula maadili yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria 17 za mchezo. Na sisi tunajitahidi sana kuambia waamuzi wetu kwamba wajitahidi sana kupunguza pressure, wasijiingize kwenye vitu ambavyo sivyo, ili wahakikishe kwamba sheria 17 wanasimamia vizuri.
Wewe uliwahi kuchezesha mechi za Simba na Yanga muda mrefu, tuambie uzoefu wako ukoje kwenye kuelekea mechi hizi za Simba na Yanga?
Ni kweli mimi ni mmoja wa waamuzi wa muda mrefu ambaye nichezesha mechi za Simba na Yanga nyingi tu. Kweli kabisa, unapoteuliwa tu kuchezesha mechi ya Simba na Yanga, pressure inakuwa kubwa. Pressure inaanzia ndani mle mle, mama mwenye nyumba, watoto, majirani zako, marafiki zako, wote wanasema tumekusikia, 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 lakini hiyo haijali. Wewe unakwenda mazoezini, unamwomba Mwenyezi Mungu kuja kutimiza kazi za watu vizuri tu.
Aha. Mazingira ya mapenzi unayakataa kabisa.
Mimi si muumini wa hilo jambo la mapenzi, kwa sababu moja ya maadili makubwa sisi waamuzi ni kula kiapo kwamba kutokuwa na mapenzi na timu yoyote, ili kuhakikisha sheria zinafuatwa vizuri.
Vipi masuala ya rushwa na kuhusika hapo katika kupendelea timu fulani?
Hapana, mimi si muumini wa rushwa. Naamini kabisa waamuzi wote Tanzania wanachezesha mpira kufuata sheria 17. Swala la rushwa halipo kabisa. Na hata linapotokea kwamba tukasikia, tunaomba ushahidi. Tukipata ushahidi, basi mwamuzi huyo TFF kupitia kamati zake zinamchukulia hatua kali. Na kila siku Rais Karia, katibu wa mkoa wake Kidao, wanasisitiza swala hilo kwamba tafadhalini kabisa waamuzi, hakikisheni kwamba mnachezesha mpira kwa sheria 17 ili mshindi apatikane kihalali. Hayo ndio maelekezo kutoka CAF na FIFA, na sisi tunasimamia kwa ukaribu zaidi kupitia kwa rais wetu Karia na katibu wetu mkuu Kidao.
Bila shaka kumekuwa na vikao vya mara kwa mara, hususan mwenendo wa ligi kuu sasa hivi na matokeo ya maamuzi. Ni nini ambacho kinajadiliwa sana kwa
Moja ya vikao tunajadili kwa kutathmini tu kwamba kila wiki tunafanya tathmini ya michezo ya wiki, yale ambayo tunaona tunachukulia hatua au kamati zinachukulia hatua. Zipo kamati za masaa 72, kamati za mashindano, kamati za waamuzi zinachukua hatua.
Nipo uzoefu kidogo wa wewe kuanza kazi hiyo ya uamuzi. Kipi kilikushawishi hivi sana na unafikiri kwa nini ulifanikiwa kuchezesha michezo hiyo ya mpira wa miguu ukiwa na umri mdogo?
Ni kweli kabisa, mimi nilipenda mchezo tangu ningali shule ya msingi na niliupenda na nilikuwa nikicheza, lakini baadaye nikaona bora niwe mwamuzi, na nilianza kuchezesha mpira nikiwa na umri mdogo kabisa. Mimi ndio niliexpire waamuzi wahakikishe kabisa kwamba wadogo wanachezesha mpira. Maana nilianza na umri mdogo kabisa, miaka 21 tu mimi nachezesha ligi kuu. Wakati huo daraja la kwanza inaitwa.
Kwenye viwango vyako ulifikia wapi kwenye takwimu hizo za FIFA?
Mimi nilifikia kwenye kiwango cha FIFA, nilikuwa mwamuzi wa kimataifa.
Na ulishachezesha mechi za kimataifa
Za kimataifa niliwahi kuchezesha.
ambazo zilikuwa tofauti kabisa na nyumbani hapo, pengine nchi
Hapa ni nchi kwa nchi.
gani na nchi gani ambazo?
Na nchi za, na taifa za, na timu za taifa za vijana kama Ethiopia, Burundi, na ni wa Djibouti, Kenya, Uganda. Nimeshika sana mashindano ya Afrika Mashariki na Kati wakati huo CECAFA.
Nimechezesha sana hayo.
Unakumbuka mechi ngumu sana kwako ilikuwa kuchezesha? Unaikumbuka kihistoria, mechi yenye historia kwako?
Historia ya kuchezesha mechi ngumu zaidi ni mechi ya kwanza kupangwa ligi kuu ambayo ni ligi daraja la kwanza. Ndio mechi ngumu sana ambayo ndio ilikuwa kwa sababu najihisi kabisa kwamba natoka chini sana kwenda kuchezesha mpira juu. Hiyo ndio mechi ngumu zaidi. Lakini baada ya kuchezesha na nikafuatilia taratibu zote nikaona ni sahihi, na hata nilipopangwa mechi ya kwanza Simba na Yanga nilijisikia vizuri zaidi ili kuonyesha sasa uwezo wangu katika hilo jambo.
Hebu mtoe hofu mwamuzi ambaye atapewa nafasi hiyo kwa mara ya kwanza kuchezesha Simba na Yanga. Wewe siku hiyo ilikuwaje?
Hapana, mimi namtoa hofu kabisa kwa sababu atambue kabisa kwamba kiwango chake bora cha uamuzi kimemfikisha pale. Sasa ni wakati sasa wewe kuonyesha uwezo wake zaidi. Asiende mle akitetemeka akiona idadi ya watu wengi sana. Hiyo ni hakika, ndio unapoonyesha kiwango chako vizuri ili sasa mambo yako yawe mazuri zaidi.
Hali ilikuwaje katika uwanja wa Uhuru kipindi hiki? Kwa sababu bila shaka kuchezesha katika uwanja Mkapa.
Hapana, mechi hasa za dabi Simba na Yanga nimechezesha nyingi uwanja wa Uhuru, Sheikh Amri Abeid, Mwanza na mikoa mingine. Na uwanja wa Uhuru kweli kulikuwa na changamoto kubwa kwa sababu watu walikuwa ni wengi, watu wanakaa mpaka chini kwenye sehemu ya kukimbilia. Nakumbuka game ya moja ya Simba na Yanga ilibidi waombe watu waingie ndani wakae kwenye sehemu ya kukimbilia. Lakini ilichezeshwa mpira na ikamalizika vizuri kabisa.
Unaonaje mwitikio wa sekta hiyo ya uamuzi kwa vijana sasa hivi?
Sasa hivi wanatikia sana vijana kwa sababu ni moja ya ajira sasa hivi michezo. Na vijana sasa hivi ukiona waamuzi wengi ni vijana wadogo na wanapenda sana sasa hivi. Lakini kikubwa kwenye hii sekta hiyo, pamoja na kuitikiwa, pia kuna changamoto yake. Changamoto tunawaeleza wazi kwamba wasifikirie umo ni kuja kutafuta maisha, kwa sababu kazi ya waamuzi ni wito. Na unapoendelea mbele ya safari, Mwenyezi Mungu akikujalia, utaona faida yake. Kwa hiyo changamoto zinakuwepo, lakini pia na furaha inakuwepo kwenye hilo jambo.
Ulishawahi kuumia kuchezesha timu ambayo unaipenda na ikafungwa, matokeo yakawa sivyo ndivyo?
Yaani katika kitu ambacho nafurahia zaidi mimi katika moyo wangu, kwa sababu nilianza uamuzi bado mdogo, sikuwa na timu ambayo naumia, na ndio maana nilimudu kuchezesha hizi mechi na Simba na Yanga nyingi tu.
Soka limekuwa na mwamko mkubwa sana Tanzania hapa ikiwakilisha Afrika Mashariki, hata Afrika kwa ujumla. Tanzania inaonekana ina mashabiki wengi wa soka. Kwa upande wa waamuzi, tutegemee siku tutatoa waamuzi ambao watachezesha viwango vikubwa hata kombe la dunia huko.
Ni kweli kabisa. Kwa mfano wakati sisi tumechezesha, walikuwepo marehemu Hafidh Ali, tulikuwa naye pamoja, amekwenda mpaka World Cup ya vijana huko Uingereza. Walikuwepo akina Omar Kadri, tulikuwepo sisi, japo mimi sikufikisha kuchezesha mashindano yale makubwa, lakini waamuzi wetu kwa tunatoka sana sisi. Na hawa tunawapika sana na tunawaeleza sana kwamba watapofanya vizuri, watapoonekana, watakwenda tu. Kwa sababu tunaona maamuzi wa nchi jirani sasa hivi wanaendelea vizuri na wanachaguliwa, na sisi kitu ambacho tunachoomba sana wajichunge sana, wafuate maadili sana ya uamuzi.
Kamati ya maamuzi hiyo ina nafasi gani katika kuwafundisha ama kuwapa ABC marefari wa sasa?
Kamati ya waamuzi ndio hasa yenye mamlaka ya kusimamia kila jambo la waamuzi, ikiwa mwisho kuwapanga. Kwa hiyo sisi tunajitahidi sana kuendesha kozi mbalimbali. Hata wiki iliyokwisha tulikuwa na vijana ambao wamechukua kozi ya talent kutoka nani ya wa CAF, walituletea wakufunzi, tulikuwa nao hapa, wamepikwa. Na mpaka sasa hivi unaona hali iliyopo. Ukiangalia baada ya mechi ndogo chache tu za watu wakubwa, lakini mechi nyingi unaona hakuna malalamiko makubwa. Tunajitahidi sana kwa hilo jambo.
Vipi waamuzi wanawake kipindi hiko walikuwepo?
Wakati huo hawakuwepo.
Na sasa hivi mnaonaje viwango vyao?
Viwango vyao ni vizuri. Tulikuwa na mwamuzi Jonisi Arukia ambaye sasa hivi kidogo amepata kidogo matatizo ya kuumia, lakini mwamuzi bora kabisa katika waamuzi bora wa Afrika. Tuna Florentina sasa hivi anakuja vizuri, tunaona anachezesha mipira mikubwa kabisa hata ya ligi ya humu nchini na anakwenda nje mara kwa mara. Kwa hiyo waamuzi wa kike sasa hivi wameanza kuwa na kipaumbele kikubwa sana katika TFF hii.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.